Na vijana wa mama wa baba wako hapa mbele zako juu wasikie maneno nitakwambia. Asante.
Ese. Ese. Ebal. Bele yetu. Ebal. Na mimi naanza kwanza kushukuru président wa conseil wala conseil urbain yote ya jeunesse ya Baraka yenye tulicontacter wala yenye ilitucontacter, iliturecontacter plutôt kwa juu kuorganiser événement, parce que zamani tuliviongeaka kwanza à distance, mais ça tulifika mterrain ilibidi tuongee nao watuambie namna gani tunaweza tukaorganiser événement. Heureusement balionesha ile volonté yao ya kushindikiza wabunge. Ile ni moja ya jukumu yao. Tunasema asante sana bwana organisateur. Ya pili, shukrani zinaenda kwa watu wote ambao walijitokeza. Mlikuja wengi, kila mtu anajua kwenye alitokea, yenye aliacha jua kwa asikie. Kweli ni droit yenu kuisikia, lakini ingekuwa sema ni watu wote wako na muda saa moja sali ingekuwa hata kidogo, lakini nawaza lazima tujipigie makofi kwa kusema tumekuja kusikiliza neno ya mbunge. Shukrani zangu ni zingine ni kusema nawaza nishazifanya Baraka na sehemu mote kwa tulipita tuliweza shukuru, ni kushukuru tena kwa sababu bila nyinyi hatungekuwa kwenye tuko leo kama wabunge, si ndio vile? Mwenjo wa big bas alisema stylo rouge, mwenjo wa bic rouge. Donc sasa mnasema fulani uende na utaenda, mkisema fulani usiende na utaenda, upande ushuke, pouvoir yote ni kwenu kwa kudésigner banani wataenda. Kwa hiyo nasema tena asante kwa kuweza kukubali kwa ile législature tuweze kuwareprésenter. Ile nawaza nilisema sehemu zote. Mnakubali shukrani zangu? Ndio. Banafata esa mnafurahi. Alors, batupatia tujaribu kuongea na watu. Ce qui est vrai, tunaanza kwanza problématique yenyewe ni juu ya kazi ya mbunge. Nawaza ni ya maana sana na ya muhimu, kwa sababu huwa mara kwa mara watu wanafananisha makazi za wabunge.